Jina langu linaitwa Mwinjilisti Elisha Daniel Makungu kutoka Dayosisi ya Mwanza. Kwa cheo ni mratibu wa idara ya elimu dayosisi yetu ya Mwanza. Tuko mahali hapa Bwiru Conference kwa ajili ya kikao cha management idara ya elimu AICT, hususan kujadili masuala yanayohusu elimu katika kanisa letu. Namna gani tuweze kuendeleza shule zetu za kanisa, namna gani tuweze kufanya vizuri kwenye shule zetu za kanisa, muundo upi utumike kwa ajili ya kuendesha shule zetu za kanisa na tuweze kupata mafanikio katika shule zetu za kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Kikao chetu ni cha siku mbili. Kwa hiyo natoa wito kwa kanisa na kwa wadau wa elimu katika kanisa letu la AICT kwamba tuombe, mtuombee ili kusudi tunapojadili masuala yetu ya elimu katika kanisa letu tuweze kufikia vema na implementation yake iweze kuwa ni nzuri.
Naitwa Grace Manumbu, ni mwalimu kutoka shule ya wasichana iliyoko wilayani Ukerewe. Naitwa Tumaini Jipya. Ni shule ya wasichana pekee inayomilikiwa na kanisa la Africa Inland Church of Tanzania. Tuko hapa tuna kikao kwa shule zote zinazoongozwa na kanisa la AIC. Kumbe tunajadili mambo mbalimbali ya maendeleo ya shule zetu na namna ya kuziboresha. Kumbe niwaalike wadau wote wa elimu, wananchi na watu wengine wenye mapenzi mema ambao wanapenda kupata elimu bora na sio bora elimu tu, lakini kupata malezi mema na sio matunzo tu, bali malezi kwa watoto wao. Wawalete katika shule zetu au wawalete katika shule yetu ya Tumaini Jipya, watapata malezi yaliyo mazuri ambayo yanaongozwa kwa maadili ya Kikristo, Kristo akiwa kiini cha malezi na miongozo yetu. Niwaalike ndugu wa Kristo wa kanisa la Africa Inland, niwaalike wananchi wengine, niwaalike Wakristo wengine kuwaleta watoto katika shule za kanisa. Tupende vilivyo vya kwetu na tuvijali na kuvithamini. Na kweli tunatamani kumtangaza Kristo kwa watu wote. Sisi kwa matendo yetu tujitahidi kumleta Kristo kwa mazingira ya watu na tusaidie watu wengine waweze kumwona Kristo katika utukufu wake.
Ninaitwa Mchungaji Thomas Petro Fumbuka, mkuu wa idara ya elimu AICT, na tunaendelea na kikao chetu cha kawaida kikatiba cha idara upande wa management, na hawa ni wakuu wa shule zetu zote za AICT. Kuna wahasibu wa shule zetu, lakini vile vile wataaluma katika shule zetu, lakini vile vile kuna waratibu wa diocese zetu zote pamoja na watendakazi wengine ambao wanasaidia katika idara yetu ya elimu. Sana sana tukipokea taarifa za utendaji kazi ambazo kila shule wameendelea kufanya, lakini vile vile tunapokea taarifa ya fedha kupitia kwa wahasibu, ambapo vile vile tunajua picha kamili ya mapato na matumizi ya shule zetu, na hapo sasa kuweka mikakati mbalimbali kwa ajili ya uendeshaji wa shule zetu. Tuna ajenda mbalimbali ambazo zinagusa hata msingi wa usimamizi na uendeshaji wa shule za kanisa ili kuona mafanikio ambayo yanaweza kufanyika katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Tunashukuru wajumbe wamekuwa na mwitikio mzuri.
Na tumejadili kupitia taarifa ya kila shule, hasa kuangalia maendeleo ya shule au ya chuo, lakini vile vile tumeangalia changamoto zinazokabili chuo au shule husika, na vile vile kuangalia mikakati sasa endelevu ya kuendelea mbele. Lakini uandaaji wote huo umekuwa chini ya mpango mkakati wa kanisa, na sana sana tukiangalia yale malengo matano ya kanisa ambayo yamekuwepo kwa awamu nyingine, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kuanza awamu ya 25 29 ambayo kutakuwa na malengo tena sasa mapya kwa ajili ya mpango mkakati wa kanisa. Tunapenda kushukuru sana, kikao hiki kimekuwa kizuri, lakini tunategemea kwamba kufikia kukamilisha kikao hiki tutakuwa tumeshafikia maazimio makuu ambayo yatasaidia kusukuma mbele idara yetu ya elimu. Na tunaamini kabisa kwamba kupitia vikao vya pamoja kila mmoja anakuwa huru kutoa maoni yake na kutoa mchango wake, na tunapoyaunganisha ili tuyawasilishe katika mabaraza yetu ya juu yakapate kibali cha kuturuhusu kuendelea kufanya kazi sawasawa na utaratibu wa kanisa. Tunaamini Mungu atatusimamia na ataendelea kutusaidia. Karibuni sana. Tunazo shule nyingi kwa sasa ambazo kwa kweli tumehimizana kuweza kupeana wanafunzi, kwa sababu nakuta kabisa kwamba shule za kanisa ni nyeti na tena zina thamani kwa sababu zinasimama katika maadili ya neno la Mungu na malezi mema. Kwa hiyo tunalitangazia kanisa kuleta watoto, kuleta vijana wetu ili waweze kufundishwa katika mashule yetu. Tunasisitiza sana ufaulu, sana sana tumeweka misingi kwamba angalau tuwepo na ngazi ya kwanza division 1 na division 2. Basi division 3 iwe basi kwa bahati mbaya, lakini tunaposimamia katika ufaulu huo tutawasaidia watoto wetu kuendelea katika masomo yao. Naamini Mungu atatusaidia kutimiza malengo na mikakati hiyo ambayo tumeiweka.